Namshukuru Mungu nimejifungua salama mtoto wa kiume.
Anaitwa nani?
Anaitwa Baraka.
Baraka. Hongera sana mwanangu.
Nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nikasema baba niombee, ulivyoniombea ukaniambia pokea mtoto wa kike na wa kiume. Nikawa nimepokea mtoto wa kiume.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea, maana shetani aliweza kujiinua kipindi nipo mjamzito. Ilikuwa na miezi kama 4. Niliugua ghafla, baadaye nikaja hapa, baba akaniombea, akaniambia sitazaa mapooza bali nitazaa
Mtoto.
mtoto. Kwa kweli nilipokea, niliweza kumshukuru Mungu kipindi hicho chote kunifikisha mpaka miezi 9 nikajifungua mtoto wa kike.
Amina.
Alijifungua salama bila tatizo lolote.
Amina.
Namshukuru sana Mungu.
Amina. Amina.
Kwa majina naitwa Anastasia Kubewa, natokea zoni ya Efeso. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea toka nikiwa ujauzito. Amenilinda, nimejifungua salama mtoto wa kiume anaitwa Elisha Richard.
Amina.
Tolea Mungu shukrani.
Mimi kwa jina naitwa Elizabeth Vincent, natokea Kyela. Nilikuja hapa kama mwaka juzi uliopita, nilikuwa na tatizo la kuwa nikibeba mimba zinatoka. Nilipokuja mwezi wa 9 hapa nikaombewa, namshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 6 nikajifungua mtoto wa kike.
Amina. Unatoka Kyela na toka umezaliwa ukabeba mimba zote zinatoka,
Nimetoka kama mimba 4.
mimba 4. Kwa hiyo Mungu amekupa mtoto wa kike.
Wa kike, jina lake Specioza Emmanuel.
Utapata wa kiume sasa.
Amina.
Amina.
Asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Theodora Wambengi. Namshukuru Mungu nimejifungua salama. Watu wa mataifa walikuwa wananiandalia nifanyie operation, lakini nashukuru Mungu.
Hujafanyiwa operation.
Ndiyo.
Mtoto wa ngapi huyo?
Wa pili.
Wa pili.
Ndiyo.
Unamkumbuka huyo? Hatimaye umepata tena mtoto.
Namshukuru sana Paulo. Nimeambia nihame kwenye nyumba ya Wafilisti. Nilivyohama kwa Wafilisti nikabahatisha, ndio nikabahatisha kupata mtoto.
Ulipohama nyumba ya Wafilisti ukapata mtoto.
Ndio.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu ka kike.
Ndio.
Sasa tukaiteje aka katoto? Wewe unataka kaitweje?
Mdogo wake ndiye ameniambia nikwambie wewe mwambie tumwite jina.
Anaweza. Mdogo wake ndiye ameweka.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa kweli niko mbele yenu kumshukuru Mungu wangu aliye hai. Hakika Mungu ni mwema. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzao wa tumbo langu. Nakumbuka mwaka jana nina kijana wangu mdogo ambaye ni last born, alikuwa anafanya mtihani wa form 4. Lakini alipokaribia kufanya mtihani yule kijana aliugua sana. Alilazwa kama mara mbili. Yaani wakati mtihani umekaribia akawa ana kama siku 3-4 hivi ametoka wodini. Hakufanya vizuri sana, lakini alipata division 2. Akaniambia, mama, hii haikuwa nafasi yangu. Mimi nilikuwa naamini ningepata division 1. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Wamama, mwanamke ukijielewa kwenye nafasi yako, adui hawezi akainyanyasa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mimi kama mama nilisimama kwenye nafasi yangu. Japo mwanangu alifaulu kwenda form 5, Lakini alipokuja kufanya mtihani akapata division 1. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana. Cha pili, namshukuru Mungu kwa wamama tunaoingia redioni, wamama wa CGRA, ule muda wa Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Mwanamke ni kutia moyo. Wamama jielewe kwenye nafasi yako. Mungu amekupa huyo mwanamume ili umtunze. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ukikaa vizuri kwenye familia yako, inaonekana kwa Mungu wamama tumebeba baraka za familia zetu, kwa sababu wamama ndio waombolezaji. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama tusimame kwenye familia zetu. Usiwe hapo unapoteza muda. Simama na Mungu, mwambie Mungu ili asimame na familia yako. Kwa kupitia kwako wewe mambo yawe upate baraka, au familia yako izidi kumuona Mungu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Cha tatu, namshukuru Mungu. Wakati ninakuja Divine CGRA sikuwa hivi unavyoniona. Mungu amezidi kunifanya binti, amezidi kunifanya ning'are, amezidi kunifanya nimjue zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa mwoga sana, hata nikisimama kwenye pambio siwezi, lakini namtukuza Mungu kutokana na mafundisho ya askofu. Nazidi kumwona Bwana, niko katika kiwango kingine, ni kwa neema yake na ukuu wake. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Lexon Jackson. Kwa sasa niko hapa Kahama kazi zaidi, niko nyumbani Bukoba vijijini. Napenda kumshukuru Mungu. Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana matendo aliyofanya katika familia yetu. Nilikuwa na dada yangu alikuwa anaumwa sana, bibi yangu alikuwa anaumwa sana. Dada yangu alikuwa wamemloga, alikuwa wamempeleka kuzimu. Lakini kwa sasa baada akaendelea kuumwa. Baada ya hapo nikamwambia sasa, hiyo ugonjwa gani ambao uponi? Kwa nini usiende kwenye maombi? Basi wakati huo sasa kuna mama yangu ambaye anatuzaa mjini, akamuhimiza pale, akamwambia vaa twende kwenye maombi. Akatoka hapo akaenda kwenye maombi. Kufika kwenye maombi, wakati anaombewa, basi akawa ameanguka chini. Mungu akaanza kushusha baraka zake. Wakati huo akaendelea kuhudhuria maombi, akaendelea kuhudhuria maombi, akaja akaenda na bibi wote wakiwa kwa wawili. Akatoka hapo, dada yangu sasa hivi kuzimu ametoka, amepona. Bibi yangu alikuwa amemnyang'anya miguu yake miaka 5 alikuwa atembei. Kwa sasa hivi anatembea, miguu yake wameirudisha. Kwa sasa dada yangu amechukua uamuzi, ameokoka. Bibi yangu ameokoka. Basi nikasema Mungu mkubwa sana, amefanya kubwa matendo makubwa ndani ya familia yetu. Basi na mimi nikabidi nichukue uamuzi, nataka nimkabidhi Mungu maisha yangu siku ya leo, niokoke na mimi. Maana huwezi ukajua mwenyewe kuna vifungo ambavyo nimefungwa sasa nikavijua, ambavyo nishaviona ndani ya familia yetu, ndoto mbalimbali ninazoziota, nimeona nikabidhi Mungu maisha yangu niweze kuokoka siku ya leo. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ninamtukuza Mungu sana kusimama mbele yenu leo hii tena. Nina miezi kadhaa sikuweza kusimama mbele yenu kuyasema matendo makuu ya Mungu wetu. Ninamtukuza Mungu sana sana. Mimi shughuli zangu zilikufa kabisa.
Toka mwaka juzi mwezi wa 10, nadhani niliwahi kusimama hapa nikasema siku moja niliwahi kupigiwa kwa simu na shehe mmoja, akaniuliza, kazi zako zinaendelea? Nikamwambia kazi zangu zinaendelea kwa uweza wa Mungu na zitaendelea sana. Akakata simu. Toka siku hiyo mwaka juzi mwezi wa 10 sikuweza kufanya kazi yoyote. Wafanyakazi wangu wote walisambaratika, shughuli zangu zikawa nzito sana. Mimi mwenyewe nikawa sisikia amani. Nikifika kwenye mazingira ya kazi zangu najisikia kutoka tu nirudi mjini nikae tu hata kama sina kazi. Nimeendelea kumuuliza Mungu sana jambo hili. Siku moja nikawa ninasoma Biblia usiku wa manane. Mimi ni desturi yangu huwa nasoma Bible usiku wa manane na kumwambia Mungu shida zangu kila siku. Nikakutana na neno moja, Mungu anasema, nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa na mkono wao wenye kutisha. Nikamlilia sana Mungu siku hiyo, nikatoa na sadaka. Baada kama ya siku mbili akanipigia simu rafiki yangu ambaye ni partner wangu kwenye shamba la mabomba kule. Akaniambia, bwana vipi? Nikamwambia vizuri. Akaniambia unaweza kuja Geita? Nikamuuliza kuna nini? Akasema ziko mashine tatu nimezichonga kwa thamani ya milioni 30. Njoo uchukue mbili bwana ukafanyie kazi. I said nilimshukuru sana Mungu, lakini wakati ananiambia hivyo sina hata 100 mfukoni. Nikasema sasa ninakwenda kuzichukua kwa mfumo gani? Maana sina hata hela ya kwenda kuzibeba. Nikasema acha niende kwa baba nimweleze. Tuna baba mwema sana, tuna baba mwelewa sana, tuna baba ambaye anajitambua. Nilipofika kwa baba nikamweleza, baba akaniandikia cheki ya 400,000. Akaniambia nenda mwanangu, chukue mashine ukafanye kazi. Nilipokwenda kuchukua zile fedha, yule bwana akaniambia usihangaike kuja, tuma ile hela nizipakie zije tu. Nikasema ni vizuri, nikamtumia. Kaona kimya, wiki ya kwanza, wiki ya pili kimya, wiki ya tatu kimya. Nikasema huu ni mkono wa Ibilisi nini? Labda unataka kunichafua sifa kwa huyu mzee. Baadaye yule bwana akaniambia, bwana, matajiri zangu wale ambao nilikuwa nategemea waendelee kufadhili pranti yangu, yeye ana pranti sehemu moja kule Nyangomango Kakola. Akasema wale Wahindi bwana walikamatwa na dhahabu, walikamatiwa Mwanza. Kwa hiyo sasa kuna mtikisiko wa kiuchumi, nimeamua niziweke zile mashine sehemu, nichukue milioni 20 kwa sababu nimepeleza madawa na tayari nilikuwa nimesharodi mzigo kwenye matenki. Nikasema sawa bwana. Akaniambia ndani ya siku 14 uje. Nikakaa. Zilipopita siku 14 yule bwana akawa amechukua zile carbon akaenda Illusion kuchoma. Hasara. Nikasema huu ni mkono ule ule unaoniinukia. Nikaendelea kumlilia Mungu. Nikamlilia Mungu sana. Nikawa nasema sasa nirudi kwa huyu mzee nimweleze changamoto nilizozipata. Nikasema lakini naamini mzee huyu atakuwa ananiamini tu, kwa sababu hata mimi mambo mengi huwa tunawasiliana na tunashikana mkono. Ilikuwa kwenye tarehe 20 mwaka jana, toka mwaka juzi mwezi wa 10, tarehe 20 mwaka jana mwezi wa 9 ndio akaniambia bana uje. Kaenda, namshukuru Mungu, nilichukua mashine zile nikawa nimezipeleka kazini. Kazi zangu zimefunguliwa sana, ninafanya kazi vizuri. Mungu amenifanya bora mara 10 zaidi ya mwanzo. Ndugu zangu, Mungu yupo ukimtegemea katika maisha yako yote ya mapito yako unayoyapita. Usimkane Mungu. Usiende mkono wako wa kushoto wala usiende mkono wako wa kuume katika kumwacha. Mwandame Bwana, Bwana atakuonekania sana. Kwenye mwaka mpya, kabla ya siku mbili, nadhani tulikuwa wote tuna shauku ya kuhudhuria hapa mkesha, lakini mimi sikuweza kuhudhuria. Ilikuwa tarehe 30, nilikuwa kwenye safari, nilikuwa naenda Mwanza. Nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu na katibu, ambaye tulishamteua ni katibu wa kikundi cha mashamba yetu kule tunakochimba. Akaniambia, bwana, kuna ujumbe uko pale madini umetoka makao makuu kule kwa waziri. Kwa hiyo tunatakiwa kesho tukusanyike kwa dharura kwa afisa madini wa wilaya pale. Nikasema sasa nina safari nifanyeje? Nikalazimika niende Mwanza nifanye shughuli zangu haraka haraka. Saa 1 nikawa nimerudi Nyegezi, nikaenda pale lami nikasubiri private, nikafanikiwa kupata gari nikarudi. Kesho yake nikaona ngoja niamkie pale pale madini nione kuna nini. Nilipofika afisa madini mkazi ananiambia, bwana, ni nani aliandika ile barua ya kupinga kwamba zile leseni zisitolewe kwenye kile kikundi bali zitolewe kwa wenye mashamba mmoja mmoja? Akasema barua hiyo niliandika mimi, nilipeleka wizarani. Akasema jambo lako ndilo lililopitishwa na limekubaliwa. Kwa hiyo sisi tumepewa siku 4 tu, hatutakiwi kula cha sikukuu wala nini. Tuwe tumeisha kamilisha upimaji upya, kuandika ripoti na kurudisha ili muweze kuprintiwa leseni zenu. Aisee, Mungu ni wa ajabu sana. Nikasema jambo hili kwangu mimi umetimia unabii wa mtu wa Mungu, kwa sababu nilikuwa nikingojea leseni tu. Leseni ndio zimekuwa zikikwamisha mambo yote pale. Wameweza kuja wawekezaji mbalimbali na mamilioni ya fedha, wanarudi naye, wanapokuta hakuna leseni wanarudi. Nikawa nimeshukuru sana kwa kweli, ninamshukuru sana Mungu, amenitendea mambo makubwa sana. Yaani tu kifupi niseme, muandameni Mungu, msiwaandame wanadamu. Usisimame hata siku moja ukamtukuza mtu, mtukuze Yesu. Asanteni ndugu zangu.
Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Rahel Kimai. Nilikuja hapa naumwa kansa. Hata nywele nilikuwa sina. Niliombewa nikapona, nywele zikaota. Lakini imefika wakati tena nikaugua. Nilipougua, yaani niliamkiwa siku moja asubuhi nikaamka. Nikatoka nje, nilipotoka nje, yaani nilipofika nje mkono ukatetemeka. Mkono ukatetemeka, akili ikaita na mguu wote ukakwa ganzi. Na mdomo ukaenda upande. Ilikuwa Jumamosi ya wiki iliyopita. Wakaja hapo wa kanisani hapo wa KKKT wakaniombea, wakashindwa. Ikabidi wanipeleke hospitali. Nilipofika hospitali nikapimwa, ugonjwa ukakosekana. Wakanileta sasa huko kwa baba mkubwa huyo anaitwa Ezekieli. Nilikuja Jumamosi hiyo nikaombewa, mkono ukarudi ulivyokuwa na mguu na mdomo. Jumapili nikaja hapa nikaombewa tena. Sasa hivi hali yangu nimeshapona, nimekuwa mzima. Namshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea.
Na nywele zimeota.
Nimeshaota. Asante Baba, nakushukuru.
Amina. Bwana Yesu.
Namshukuru na Baba.
Amina.
Napenda kumshukuru Mungu, nilikuja hapa nilikuwa naumwa masikio, sasa hivi nasikia vizuri.
Ulikuwa unaumwa masikio na ulikuwa usikii, sasa hivi unasikia vizuri.
Ndio, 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 na nasikia vizuri tu.
Amina. Umetokea wapi?
Tokea Uloa,
Umetokea Uloa.
ndio,
Uloa namba ngapi?
Uloa namba 6.
Namba 6. Karibu sana. Haya.
Napenda kumshukuru Mungu sababu siku ya leo tumeamka salama. Mimi nilitoa ushuhuda mwezi uliopita kupitia yale maombi ya shukrani, mume wangu alipata kazi, nikaahidi kuwa mshahara wa kwanza tutakuja tutoe shukrani. Nimekuja naye lakini amekaa huko kwenye viti. Mume wangu upite mbele wakuone.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Cosmas Mkongo. Namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu kwa kumleta baba yetu Askofu Mwemezi. Baba, nakushukuru sana. Sina ushuhuda wa kuongea sana kwa leo.
Kwanza napenda kumshukuru sana Mungu kwa kumleta baba yetu Mwemezi. Kuna siku moja nilituma maombi ya kazi kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kwenye kampuni la contract, zikatoka nafasi za kazi upande wa kampuni mama Barrick. Kwa nimetuma maombi, nilivyotuma maombi walikuwa wanahitajika watu 14. Tulituma barua watu kama 800 kwenda kwenye 900 hivi. Siku ile nimetuma maombi, nikawa nimepata muda nikaja huku. Nikaja hiyo siku nikasema nije nimwambie baba kuwa nimetuma maombi. Alipoita wagonjwa nilipita mbele. Sasa kile kitendo cha kumwambia baba tu aliniangalia akaniwekea mkono. Sasa nikawa najiuliza, hata sijamwambia kuwa nimetuma maombi. Kumbe ule mkono ndio umemaliza kila kitu. Namshukuru sana Mungu na baba yangu Mwemezi kwa kukuleta hapa.
Amina. Amina baba.
Nikarudi kazini, ilipita kama wiki moja, tukawa tumeitwa watu 40 interview. Nilipofika interview, dalili nilianza kuziona mapema kwa sababu hata yule bosi aliyekuwa anapitisha interview alinipokea vizuri sana baba. Baba sijui nipaka nini.
Haleluya. Sifa kwa Bwana.
Amina. Tulimaliza interview, baadaye nikawa nimefanikiwa baba, nikawa nimeitwa upande wa Barrick Geology. Na mpaka sasa hivi nafanya kazi, nimepata muda ofu ya wiki moja.
Safi.
Ndio maana yaani nilikuwa na hamu sana yale maombi, sema kule, yani muda wa kupata muda wa kuja kusali nimekuwa ni mgumu mpaka upate ofu.
Sawa kabisa. Sawa.
Nilikuwa na hamu sana na mpaka sasa hivi nina furaha sana baba. Mungu akubariki sana.
Amina.
Nawashukuru wote.
Amen.
Shukrani yangu mama watoto nimemkabidhi kwa sababu yeye ndio kila kitu kwangu.
Amen.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa James Pius. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kabla ya yote, napenda kuambia kama vile yani ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama kesi ya kusingiziwa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nilitoka shule nikaelekea nyumbani, mimi na wadogo zangu wawili. Tulienda katika, si mimi naishi Mungula, nilienda katika ile shule ya Mungula majira ya jioni, nikiwa narudi nyumbani, ghafla kuna mtu alikuja akataka kunikamata. Sasa unajua mtu kama haumjui ni lazima ushtuke. Nikashtuka nikasema anataka kufanyaje? Tukaanza kukimbia. Ilikuwa ni majira ya jioni. Mimi na ule mdogo wangu mmoja tulipita njia moja tukaenda hadi pale nyumbani, tukaenda tukaelezea wakubwa kwamba tumekutana na mtu anatukimbiza hata hatumjui. Yule mdogo wangu mwingine ambaye tunaimba naye kwaya hapa Iringa Wangazi, yule mkubwa, yeye aliendelea kukimbizwa na ule mvulana. Tukajua hata labda alikuwa ni chizi, labda amemwacha. Tukashangaa tunasikia kelele, mdogo wangu anapiga kelele akiomba msaada. Sasa pale nikakimbia nikaenda kumfuata yule mvulana, aliendelea kumkimbiza. Yule mdogo wangu akafika akaingia kwenye kibanda kimoja cha kahawa, akafika akaanza kuambia wale waumo kwamba hapa ananikimbiza leo mimi simjui. Nikaenda pale mimi nikaanza kujieleza. Sasa wakawa wananiambia wewe kaa pembeni, wewe hatukujui, tunamjua huyu. Nikasema mdogo wangu atapigwa bila kosa. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilienda pale nikajipigisha magoti. Yule mvulana akamuuliza, mbona nawakimbiza hawa? Cha kushangaza, ndio maana nimetangulia nikasema hakuna kitu kibaya kama kesi ya kusingiziwa. Ni yule mvulana alivyoulizwa akaanza kujielezea, akasema eti hawa wavulana hawa wamemwibia mdogo wangu shilingi 20,000 majira ya asubuhi. Sasa nikajiuliza, majira ya asubuhi sisi tumeenda shule. Akasema ni mtaa gani? Akasema ni maeneo ya soko la Mlapa. Tena kingine tena nikajiuliza, soko la Mlapa jamani, sisi hatujapita hata hiyo njia, tumepitia njia nyingine.
Kesi gani tena hii? Yule mvulana alivyojielezea, tukitaka kujielezea, unajua ukitaka kujielezea wananchi wanakuambia kaa kimya wewe, tutakupiga. Kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kilifikia kipindi nikasema tumekufa kabisa, kwa sababu watu wote waliamini kuwa sisi ni wezi. Watu wote waliamini, tulikosa mtetezi kabisa. Kila mtu anakusota anasema hawa ni wajanja hawa. Hawa ni wajanja. Nikajiuliza sasa ni nini hiki kimetokea? Alafu kibaya zaidi cha kushangaza, alisema kwamba tulikuwa ni mimi na hao ndugu zangu wawili. Na wakati huyo mdogo wangu huyo watatu, yeye hatukuwa naye shuleni, tulienda, yeye alibaki nyumbani. Nikajiuliza sasa hii imekuwaje? Bahati nzuri walitokea wazee wenye busara, wakamuuliza wewe yule kijana, wakamuuliza maswali. Wewe unasema wameibiwa saa ngapi? Akasema wameibiwa asubuhi. Akatuuliza na nyinyi asubuhi nyinyi mlikuwa wapi? Sisi tukasema asubuhi sisi tulikuwa shule. Akasema aliyeibiwa ni nani? Wakamuuliza yule bwana, akasema ni mtoto wa dada yake. Akaambiwa mfate yule dada yako na huyo mtoto aje awaangalie kama ndio wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku zote kama Mungu anajua ukweli, Mungu atakutetea. Kama jambo umelifanya kweli, Mungu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kabisa kwamba hatukufanya kile kitu. Yule mvulana alipomwambia afate dada yake na mdogo wake, hakurudi, akaenda mazima. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu alituokoa na hasira za wananchi, kwa sababu pale ilikuwa kabisa tumeelekea kufa kwa kesi ya kusingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu.